Naam, unaendelea kutazama Channel 10 kile kilicho bora. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kwa ufupi kutoka hapa Channel 10. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa mahakama katika ngazi mbalimbali nchini kufuata sheria katika utoaji wa haki bila ubaguzi ili kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi hususan katika mashauri yanayohusu masuala ya mirathi. Mheshimiwa Rais amesema hayo katika siku ya sheria duniani jijini Dodoma, ambapo licha ya kupongeza hatua kubwa iliyofikiwa na sekta ya mahakama katika mfumo wa matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi, bado kuna baadhi ya changamoto katika utoaji wa haki hususan kwa wanawake wajane, akishauri utendaji wa mahakama pia utazame utu wa mtu. Aidha, Mheshimiwa Rais amesema bado kuna changamoto ya rushwa kwa baadhi ya watendaji wa mahakama, hivyo kusababisha wenye haki kukosa haki zao za msingi.
Hata hivyo, bado yapo malalamiko kwa wananchi ya kucheleweshewa haki na wakati mwingine kunyimwa kabisa haki zao. Yapo malalamiko mengi ya wananchi hususan kwenye masuala ya mirathi na hasa kutoka kwa wanawake wajane na migogoro ya ardhi inayowasilishwa kwetu serikalini ili kuomba msaada tuingilie kati maamuzi ya mahakama ili wapate haki zao. Kwa bahati mbaya sana, serikali haina mamlaka ya kutoa haki bila kutegemea mahakama zetu zilizopewa jukumu hilo kisheria. Hapa niendelee kusisitiza watendaji wa mahakama wenye dhima ya kuamua haki kuendelea kufanya hivyo bila kufungwa sana na masharti ya kiufundi. Na hapa masharti ya kiufundi na maana gani? Kwamba mwananchi anapoleta kesi yake mahakamani hajui chochote, hajui apite njia gani, anategemea wakili kwa ule mwenye uwezo wa kuweka wakili. Lakini asiye uwezo wa kuweka wakili, tunasema serikali tuna wajibu wa kumpa wakili, lakini sidhani kama wote wanapata mawakili.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ameipongeza serikali ya mkoa wa Simiyu chini ya mkuu wa mkoa huo David Kafulila kwa kuchukua hatua za kusimamia fedha za serikali katika sekta ya ujenzi wa barabara baada ya kuagiza kurudiwa upya kwa ujenzi wa barabara ya Maswa Mwigumbi ambayo ilijengwa chini ya kiwango. Barabara hiyo ambayo kwa sasa inarudiwa kwa kujengwa kwa gharama za mkandarasi ina urefu wa kilomita 75 na kwamba ilijengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 75.
Akizungumza na wanachama wa chama hicho na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Simiyu wakati wa majumuisho ya ziara yake ya kikazi mkoani hapa, Chongolo anasema serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi za ujenzi wa barabara, hivyo zinapaswa kusimamiwa ipasavyo, na kwamba mkuu wa mkoa wa Simiyu ameonyesha mfano mzuri katika kutekeleza hilo.
Eneo kuna miradi mikubwa ya ujenzi inayoendelea na wote wamesema hapa fedha zilizoletwa kwenye miradi na hasa miradi ya barabara ya miundombinu ya barabara ni fedha nyingi sana. Nilikuwa naona kwenye TV siku moja nikasema haya ni maajabu kabisa. Mtu anaharibu barabara zaidi ya kilomita 10 20, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini kitendo cha serikali mkoa kusimama na kusema hapana, hapa kuna uharibifu, parudiwe, hilo ndio jambo lenye dhamira ya dhati ya kusimamia matokeo ya matumizi ya fedha ya umma ili ilete matokeo chanya. Hongereni.
Inapaswa kuonekana ni mkakati wa mwenyekiti na rais wa nchi hii, mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan, mpaka ieleweke kwamba tunaletewa bomba la kutoka ziwa Victoria kuja kuleta maji kukabili tatizo la maji bilioni 400, vijiji 240, kwamba miezi michache tu tunasaini mkataba bilioni 60 na milioni 400 kuleta vijiji 220 vipate umeme. Haipaswi kuonekana ni habari ya kawaida. Lazima tujenge nguvu ya kutafsiri ili kila chembe ya kinachofanyika ieleweke kwamba amefanya nani.
Chongolo anatumia kikao hicho kufikisha ujumbe kwa wana CCM wasiotaka kufuata na kuheshimu taratibu za chama hicho.
Na niwaambie, Chama cha Mapinduzi sio kichaka cha kulea watu ambao wanazuia mambo ya msingi. Hilo niwe mkweli kabisa. Chama cha Mapinduzi ni lazima kiratibu mambo kwenda kwa utaratibu, kiwe kiranja mkuu wa kusukuma mambo kwenda kwa mujibu wa nini? Sheria, taratibu na miongozo tuliyojiwekea kwa mujibu wa utaratibu wetu.
Katibu mkuu huyo na sekretarieti ya chama hicho taifa imehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili mkoani hapa na kuelekea mkoa wa Mara. Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando wa Channel 10.
Wananchi wa mkoa wa Morogoro wametumia maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi kimkoa iliyofanyika wilayani Kilosa kutathmini hali ya chama hicho kuhusu falsafa, kanuni na taratibu zake bora zinazokifanya kuaminika kwa wananchi, hivyo kushika dola toka mfumo wa vyama vingi ulipochukua hatamu nchini Tanzania.
Wananchi wanasema Chama cha Mapinduzi CCM kinajipambanua kwa jinsi kinavyokabili na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili bila kujali vyama vyao.
Nadhani wananchi tulikuwa tunachangishwa michango mbalimbali kwa ajili ya kujenga madarasa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea madarasa nchi nzima, haswa kwetu tumepata madarasa ni mengi.
Ni kweli, kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru mama yetu Samia kwa yale ambayo yameyafanya, yamekuwa faraja kwa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini pia kwa upande wa wanawake, tunaomba mama atuangalie sana kuhusiana na swala la mikopo ya kina mama. Ili swala likiwezeshwa na kuboreshwa, kwa kweli kina mama na sisi tutapata fursa mbalimbali za kujitegemea, kuachana na utegemezi.
Uendeshaji wa CCM kupinga vikali vitendo vya rushwa na matumizi ya utawala bora ndiyo misingi ya mafanikio ya chama hicho.
Wana CCM wenzangu, hasa wale viongozi wenzangu, tunapotimiza miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama chetu, tuache majivuno tunapopewa nafasi. Tushuke chini tuwahudumie Watanzania. Tushuke chini tusikilize kero za Watanzania. Tushuke chini tuhangaike na shida na raha za Watanzania tunaowaongoza. Unapopata madaraka, wewe ni kiongozi wa wote.
Serikali inasema ipo tayari kupokea maelekezo yaliyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuzifanyia kazi kwa uadilifu.
Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba fedha za miradi zote zitasimamiwa kwa kiwango cha juu sana, lakini tutaendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi vyema kabisa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inafikiwa kwa viwango na uzalendo wa hali ya juu.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Songwe Simeon Simalenga amesema serikali itawapa kipaumbele na kuwa nao bega kwa bega wakandarasi wa ndani ambao wanafanya kazi kwa weledi, uzalendo na ufanisi zaidi ili waweze kukua kiuchumi na kuongeza pato la taifa.
Serikali ya awamu ya sita imeongeza bajeti ya fedha katika miradi ya barabara. Na katika wilaya ya Songwe mkoani Songwe, inadaiwa kuwa katika kipindi cha nyuma walikuwa wakitengewa bajeti ya shilingi milioni 640 tu, lakini katika msimu huu wa mwaka wa fedha wa 2021/22 wilaya hiyo inakadiriwa kuwa na bajeti ya barabara ya shilingi bilioni 2.6. Mkuu wa wilaya ya Songwe Simon Simalenga akiwa katika ziara yake ya kazi wilayani humo amekagua miradi ya barabara inayotekelezwa na kuridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi anayejenga kipande cha kilomita 7 katika barabara ya Kanga Ifwenkenya.
Niliwapa msimamo wa wilaya ulivyo kwamba hatutaki mchezo, na kwa kweli ametii mpaka sasa nimeridhika. Kwa niaba ya wananchi wa Songwe tumeridhishwa na namna kazi yake inavyofanyika. Kama serikali tunao wajibu wa kuwalinda hawa wakandarasi wetu wadogo wa ndani ya nchi. Nikifika hapa inabidi nichepuke nirudi upande wa pili kwa sababu hakupitiki. Lakini leo mvua zimenyesha, napita hapa naona naweza nikafanya safari wakati wote kwenda Kanga na Kenya na wananchi wanapita na magari, hali ni nzuri, na hapo bado hajamwaga kifusi.
Baada ya hapo tukimaliza kazi hapa za mikono, kama tutakuwa hali hewa ni nzuri, mimi nitaanza dumping kwa maana ya kifusi.
Meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini mkoa wa Songwe Mhandisi Kilian Haule Anasema barabara hiyo tayari imejengwa kwa asilimia 25 na kwamba hadi sasa mkandarasi huyo anatumia fedha zake na hajaomba malipo.
Lakini tunafurahi kwamba mkandarasi bado anafanya kazi na ana nguvu ya kufanya kazi mwenyewe na hajaomba malipo mpaka sasa.
Shukuru sana serikali kutuletea muundombinu kuweza kukarabati mpaka kwa kiwango hiki hapa, na kama wataendelea mpaka sehemu zingine sumbufu, basi tunaweza tukapata usafiri kwa urahisi.
Wananchi wa eneo hili wanaishukuru serikali na kudai kuwa nyakati hizi za masika barabara hii ilikuwa haipitiki. Nikiripoti kutoka katika barabara inayotenganisha eneo la Kanga na Ifonkenya, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe. Mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Huko Mbeya, serikali ya mkoa wa Mbeya imesema inaendelea na mazungumzo na nchi jirani ya Malawi ili kufungua fursa za kiuchumi kati ya Tanzania na nchi hiyo kwa kutumia usafiri wa meli zinazoanzia bandari ya Kiwila wilayani Kyela na maeneo mengine mkoani humo.
Haya yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera wakati wa uzinduzi wa kurejea kwa safari za meli ya MV Mbeya 2 ambayo ilipata hitilafu Mei 3 mwaka jana kutokana na kupata dhoruba ilipokuwa inatia nanga katika bandari ya Matema, huku akiwataka watumishi wa mamlaka ya bandari kuhamasisha wafanyabiashara kutumia usafiri wa majini kupeleka mizigo yao mikoa mbalimbali.
Tupo kwenye mazungumzo na nchi ya Malawi kuhakikisha kwamba tunafanya safari kwenda Malawi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa Malawi na uchumi wa Tanzania. Hatuwezi tukaacha meli zimelala hapa, na ndio maana serikali hii inayoongozwa na Mama Samia imefanya kazi kubwa. Hii meli ililala, Mheshimiwa Rais akasema hapana, meli lazima ianze kazi, na leo hii tunashuhudia inaanza kazi. Ninachoomba wenzetu wanahodha na watumishi wa meli wawe waadilifu, na tuendelee kuhamasisha wafanyabiashara kutumia usafiri wa majini ambao ni wa uhakika kufikisha mizigo yao kwenye mikoa mbalimbali.
Wasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini ambayo itanufaika na safari za meli yetu hii. Na tunaamini kabisa kwamba usafiri wa meli ni usafiri imara.
Tunategemea uchumi wa hizi meli kuhakikisha ustawi wa uchumi wetu katika wilaya Kyela na mikoa yote iliyopo. Itakuwa ni faraja kwetu kwa wananchi wetu pamoja na nchi jirani ikiwemo Malawi na Msumbiji.
Awali, kaimu meneja wa bandari ya Ziwa Nyasa Abdalla Mohamed amesema meli ya Mbeya 2 ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 200 za mizigo, huku baadhi ya abiria wakipongeza serikali kwa kuwatatulia changamoto ya usafiri huo.
Ujenzi huu ulifanyika kwa kipindi cha miezi 36 na kukamilika mwezi Septemba mwaka 2020 ikiwa imegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 9.1. Meli hii ya MV Mbeya namba 2 ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 200 za mizigo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia usafiri huu, kwa sababu usafiri wa boti ni usafiri ambao ni usafiri wa usumbufu, ukipambana na zoruba ambao ajali ni wazi wazi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Yaani tuiteseka sana kwa sababu kusafiri kwa maboti ajali zilikuwa zinatokea, lakini sasa kwa meli tunamshukuru sana Mungu, pia tunamshukuru rais wetu.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Kampuni ya uwekezaji kutoka Falme za Kiarabu imeonyesha nia ya kuja kuwekeza visiwani Zanzibar kufuatia mwaliko wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanya ziara kwenye nchi hizo hivi karibuni na kuwaomba wawekezaji wa nchi hizo kuja kuwekeza nchini.
Ni kikao cha pamoja kati ya kampuni ya International Holding kutoka Abu Dhabi na viongozi wa mamlaka kuu za vitega uchumi Zanzibar ZIPA, lengo likiwa ni kuangalia fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Kikao hichi pia kiliwashirikisha viongozi wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Kamisheni ya Utalii na Wizara ya Afya, maeneo ambayo kampuni hiyo imeonyesha nia ya kuja kufanya uwekezaji, ambapo mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Sharif Ali Sharif anasema ZIPA imejipanga kuwapokea wawekezaji hao.
Kampuni hii inamilikiwa na watawala wa Abu Dhabi. Ni kampuni kubwa sana, na leo wamekuja kuonyesha ile dhamira yao, kwa maana ya commitment ya ile miradi ambayo tayari wamesha yafikiria kuwekeza hapa Zanzibar. Miradi hiyo ni pamoja na miradi ya afya, sekta ya afya, lakini pia sekta ya utalii, masuala yanayohusiana na port, lakini pia fisheries kwa maana ya uvuvi.
Hayo ni maeneo matatu makubwa ambayo wao wamezingatia kuja kuwekeza hapa. Kwa hivyo leo tumekutana na wakuu wa taasisi hizi zinazohusiana na sekta hizo ili kuhakikisha haya masuala yanakwenda katika spidi anayoitaka mwenyewe Mheshimiwa Rais, ili wao wawekezaji waje hapa kuja kuwekeza katika kipindi kifupi kijacho.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar Dr. Suleiman Aboud Jumbe na Katibu Mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Hafsa Mshamba ni washiriki wa mkutano huo.
Tayari tuna mpango wetu tunauita Blue Economy Intervention Plan, ambao ni mpango ambao una maeneo makuu mawili, eneo la uwekezaji, eneo la uwezeshaji. Lakini hapa leo swala kuu ni swala la investment, uwekezaji. Na sisi kwa hivi sasa tupo tayari kumkaribisha mwekezaji yoyote ambaye yupo tayari, na wenzetu wa IHC wamekuwa very serious na wapo tayari kuinject investment zao katika sekta ya uvuvi wa bahari kuu na bahari ndogo, lakini pia sekta ya mazao ya baharini.
Mpaka sasa hivi tunazo kumbi za kufanyia mikutano hapa, lakini haiwezi kuchukua idadi kubwa ya wageni. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa kubwa ambayo aina ya utalii huu unaleta aina tofauti ya watalii kutoka wa kimataifa na pamoja wa maeneo ya hapa hapa ya Afrika Mashariki.
Ujio wa wawekezaji hawa ni mwaliko wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kufuatia ziara aliyoifanya hivi karibuni nchini Abu Dhabi.
Vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kingono katika wilaya ya Kinondoni vimeongezeka na kufikia matukio takriban 57,626 ambapo waathirika wakubwa wamekuwa watoto, wanawake na watu wenye ulemavu.
Hayo ni matokeo ya utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa mwaka 2019-2021, ambapo kituo hicho kimeingia makubaliano na shirika la maendeleo la Japan JICA kutekeleza mradi wa majaribio yenye lengo la kujenga uwezo wa kukabiliana na changamoto hiyo. Mradi huo unatekelezwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na jamii inayozunguka zikiwemo kata za Mwananyamala na Makumbusho, ambapo kuna kituo cha mkono kwa mkono ambacho kimeona kuongezeka kwa matukio kufikia hadi zaidi ya 70 kwa mwezi kutoka 50.
Tunapokea kesi wastani wa kesi zaidi ya 50 kwa mwezi ambazo tunapokea pale, na tunapokea kesi hizo kwa jinsi zote, yani jinsi ya kike na ya kiume. Lakini tukiangalia katika uwiano tunaona kwamba ile jinsi ya kike kesi ni nyingi zaidi kuliko ile jinsi ya kiume.
Jeshi la polisi ni mdau mkubwa kupitia dawati la jinsia na watoto.
Unapozungumzia dawati la jinsia na watoto, ni kitengo maalum ambacho kinapatikana ndani ya kituo cha polisi au idara nyingine kama itakavyokuwa imepangwa na jeshi la polisi, ambayo inakuwa na askari ambao wamepatiwa mafunzo kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tunaishukuru sana kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu wakishirikiana na shirika maendeleo nchini Japan kwa kuleta huu mradi. Imetuwezesha sisi kutoa elimu katika jamii kiasi kwamba jamii sasa hivi imeanza kuja kuripoti yale matukio. Tunaona kabisa kwamba yanakuwa ni mengi, lakini ni kutokana na elimu ambayo wameipata, watu wamekuwa na uelewa, then wanakuja kuripoti katika vituo vya polisi.
Mradi huo ni wa majaribio kwa miezi mitatu, huku matarajio yao yakiwa ni kupunguza ukatili na msururu wa kupata haki zao kwa wakati na kwa ufanisi. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Ni habari kwa ufupi kutoka Channel 10, kile kilichoborakabisa. Na sasa karibu tutazame katika upande wa habari za kimataifa. Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo amenusurika jaribio la mapinduzi na serikali inasema kuwa imeweza kudhibiti hali katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Maafisa kadhaa wa usalama wameuawa katika makabiliano ya risasi yaliyodumu kwa saa karibu 5. Mapema siku ya Jumanne, milio ya risasi ilisikika karibu na jengo la Ikulu ambapo Rais Embalo alikuwa akiendesha kikao cha baraza la mawaziri. Kwenye taarifa yake, Rais Embalo amedai kuwa washambuliaji walikuwa na nia ya kumuua yeye na waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Haikuwa wazi nani wamehusika, lakini kwa mujibu wa rais, shambulizi hilo linahusishwa na vita dhidi ya magenge ya dawa za kulevya.
Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imelaani kile ilichokitaja kuwa jaribio la mapinduzi, jaribio ambalo linatokea wiki moja baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Burkina Faso. Naam, na sasa karibu tutazame habari za michezo na burudani ambapo tutaangazia katika upande wa kimataifa zaidi. Tunaambiwa klabu ya Manchester City inafanya juu chini ili kumshawishi mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Haaland kujiunga na klabu hiyo mwisho wa msimu huu, licha ya kwamba mshambuliaji huyo wa Norway huenda angeenda klabu ya Real Madrid. Haaland mwenye umri mwenyewe anadaiwa hayuko katika mipango ya Real Madrid kwa sasa, huku klabu hiyo ya Uhispania badala yake inataka kumsajili mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe mwishoni mwa msimu huu. Naye mshambuliaji wa Serbia Dusan ameeleza kuwa ilikuwa uamuzi wa kawaida kuachana na klabu ya Arsenal na kujiunga na Juventus wakati wa dirisha la uhamisho la mwezi Januari, huku kiungo wakati wa West Ham na England Declan Rice, beki wa kati wa Sevilla Kounde na mchezaji mwenzake Aurelien kutoka Monaco wameorodheshwa na kocha wa klabu ya Chelsea kama wachezaji wanaolengwa na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Kwingineko, rais wa klabu ya Barcelona Joan Laporta anaamini kwamba winga wa Ufaransa Ousmane Dembele amekubali kufikia mkataba na klabu nyingine kama mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu wakati kandarasi yake katika klabu ya Barcelona itakapokamilika. Mtazamaji, mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Channel 10, kile kilicho bora. Usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Vile vile tumeboresha katika upande wa website, andika www.channel10.co.tz. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, ndiye kutazama Channel 10, kile kilicho bora kabisa.